Mtazamaji wa Jel TV, bado nazungumza na madaktari ambao wameweza kufika katika viwanja hivi vya ukumbi wa Jakaya Kikwete au Dodoma Convention Center hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kutoa huduma kwa ajili ya wakuu wa shule ambao wameweza kuhudhuria mkutano wa 15 katika ukumbi huu hapa. Nazungumza na daktari hapa. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Dr. Nice Majani. Ni daktari bingwa magonjwa ya moyo kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, lakini pia ni mkuu wa kitengo cha mafunzo na utafiti wa moyo katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete.
Mmekuwa hapa kwa siku zote?
Tumekuwa hapa kwa muda wa siku 3 tukishirikiana na Jel Medical Tourism kwa ajili ya kutoa huduma kwa walimu waliohudhuria kwenye mkutano huu.
Ukifanya tathmini yako ambayo ni ya siku hizi tatu, kuna mafanikio yoyote ambayo mmeweza kupata?
Mafanikio ni makubwa kama ambavyo mmeweza kufuatilia, walimu wameweza kupewa elimu kuhusu afya zao wenyewe kama walimu, na tumeweza pia kuwapima na kuangalia viashiria. Kwa upande wetu wa Jakaya Kikwete tulikuwa tunaangalia vile viashiria vya kwanza vya uwezekano wa kupata magonjwa ya moyo, kwa vitu kama kisukari, vitu kama uzito uliozidi pamoja na pressure. Kwa wengi wamefurahi na tumeweza pia kuwapatia elimu ya namna gani ya kuweza kula ulaji bora ili kujikinga wasiweze kupata haya magonjwa yasiyoambukiza. Mwitikio wa walimu umekuwa mkubwa kwa muda wa hizi siku mbili, tumeweza kuona walimu karibu 700 ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupima, na wengi wengine kwa mara ya kwanza ndipo wamekutikana kwamba wana matatizo kama ya pressure. Na wengine walikuwa wanajulikana kwamba wana pressure lakini hawakuwahi kupata elimu ya kutosha. Kwa wengine wameacha dawa zao na tumekuta pressure ziko juu. Kwa tumepata fursa pia ya kuweza kuwaelimisha ili waweze kuendelea kutumia dawa zao na umuhimu wa kuendelea kutumia dawa zao. Lakini kikubwa tulichokiona, wengi waliokuja kupima katika walimu waliotembelea katika mabanda yetu, tumeona wengi wana uzito uliozidi ambao ni kiashiria hatari sana kwenye magonjwa haya yasiyoambukiza. Kwa hiyo tulipata fursa ya kukaa nao na kuweza kuwapa ushauri na kuwapa njia bora ya kuweza kupunguza uzito wao ili kufikia uzito ambao una afya bora zaidi.
Nakumbuka katika hotuba iliyotolewa na Profesa Janabi siku ya Jumatatu kwa wakuu wa shule, aliwaasa kwamba endapo watakuwa wamefikisha miaka 45 wajenge mazoea ya kwenda kupima angalau mara moja kwa mwaka kuhusiana na masuala haya ya moyo. Je, ni mpango gani ambao mmeupanga kama JKCI kuweza kuwatembelea walimu wote sasa, tukiachana na hawa walimu tu ambao ni wakuu wa shule?
Kwanza, kwa hii opportunity ya kuweza kuwa hapa na kukutana na hawa walimu wa shule inatusaidia kuwafikia walimu wengi kwa sababu hawa ni wakuu wa shule. Kwa hiyo tumeweza kuwapa elimu ambayo tunategemea kwamba wanaporudi kule wataisambaza kwa walimu wenzao. Lakini sisi kama Jakaya Kikwete tumeendelea kuwa tunatoa mafunzo, tumeendelea kuwa tunatoa uhamasisho katika TV zetu, katika radio mbalimbali, kila tunapopata nafasi, kila kwenye mashiriki huwa na sisi huwa tunashiriki kwa ajili ya kuwapa watu hii fursa ya kusikia mafunzo ya kujikinga na magonjwa ya moyo. Kwa kama alivyosema Profesa Janabi, ni kweli kwamba tunawaasa watu wanapofika zaidi ya miaka 40 ni vizuri kwa mwaka, kila mwaka angalau kucheki afya yako na kujiona kwamba uko katika hali nzuri.
Wito wako kwa walimu wote sasa kwa ujumla Tanzania?
Kwamba walimu ni muhimu sana, ni nguzo moja muhimu sana katika maendeleo ya nchi. Tunaendelea kuwaasa kwamba wanapoendelea kufanya kazi zao kwa bidii, lakini pia lazima waangalie afya zao, kwa sababu wasipoangalia afya zao ndio tunakutana hapo na walimu kukatisha maisha yao kabla ya wakati. Tumemsikia juzi waziri wetu wa afya anasema sasa hivi sera ya Wizara ya Afya tunataka watu wote waweze kuishi angalau kufikia miaka 70. Kufikia miaka 70 unaishi vizuri bila kuhitaji kwenda kumuona daktari, bila kuhitaji kuwa unatumia madawa ya muda mrefu. Sasa ili tuweze kufikia huko kwamba Mtanzania wa kawaida anafika miaka 70, walimu pia tunawaasa kwamba waangalie afya zao. Na njia ya kuangalia afya ni rahisi tu, tumeweza kukingana na magonjwa mengi kama magonjwa ya malaria, HIV. Sasa hivi ukisikiza kutoka katika hotuba zetu za Wizara ya Afya yamepungua sana, lakini kinachotufuata sasa hivi ambacho kina uwezekano mkubwa wa kutumaliza ni haya magonjwa yasiyoambukiza, na tuna uwezo wa kujikinga nayo. Kwa kama wataangalia uzito wao, kama wataangalia afya yao, jinsi wanavyokula, wakizingatia kufanya mazoezi, basi wengi tu Watanzania wengi pamoja na walimu wanaweza kufika miaka 70 ili waendelee kulitumikia hili taifa kwa muda mrefu wakiwa na afya bora zaidi.
Nakushukuru sana Dokta kwa maelezo hayo, lakini nashukuru pia kwa ushiriki wako.
Nashukuru, asante.
Asante, kazi njema.
Asante.
Mtazamaji wa Jel TV, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka JKCI jijini Dar es Salaam. Na hayo ndio mambo ambayo ametushauri kujijengea utaratibu wa kupima angalau mara moja kwa mwaka. Hii ni Jel TV.